Mswada huo huo wa ugavi wa mapato ya kaunti unaendelea kuleta hisia tofauti huko Mombasa, ambapo maseneta wa pwani wamedokeza kuwa kwa kauli moja watakuwa wanapinga mabadiliko kwenye mswada wa mgao wa kaunti.
Kaunti ya Mombasa na kaunti zingine za pwani ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikipinga mswada wa ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti, mjadala ambao utaendelea kujadiliwa hii leo katika bunge la Seneti. Lakini kabla ya kikao, tayari misimamo imeendelea kujitokeza. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo amedokeza kuwa kwa kauli moja maseneta kutoka pwani hawatokubali pendekezo hilo licha ya ushawishi kutoka sehemu tofauti.
Sasa tunaona kuzembea ya ugavi wa pesa ambayo itanyanyasa zile kaunti ambazo ziliwachwa nyuma wakati wa uhuru ukipatikana. Na lazima kama Wakenya tutafakari, ni miaka 60 na inaenda karibu miaka 70, na kuna maeneo mengine hayajapata maendeleo hata kidogo.
Sioni kama ile pesa, we are feeling the pinch katika mahali tupo. Hata kule kunakokwenda nyingi haionekani maendeleo yote ambayo inafanya nini inavyoletwa pale.
Hapo Mombasa kuna watu wengi, watu wanaweza ona kama Mombasa ni kidogo, lakini Mombasa ni kaunti kubwa.
Kaunti ya Mombasa pekee itapoteza zaidi ya shilingi milioni 5 kila mwaka. Kaunti 5 kati ya 6 zitapoteza kitita cha shilingi bilioni 4. Na sasa baadhi ya wakazi wamepinga hoja ya kinara wa upinzani Raila Odinga pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
Kuwa kwa watu wengi haimaanishi kwamba maendeleo itakuwa pia nyingi. Kuwa kwa watu wengi ni kwamba wanatumia ile dhana kwamba watu ni wengi wapate pesa ili wale viongozi wazidi kuzipora zile pesa.
Hiki kipindi sahii ambayo wanataka kuanza, wasianze sahii, waanze kama hii watu wameanza kuchangamka.
Kwa nini unakata katikati? Mama na mtoto wake unawaseparate? Tharaka Nithi na Meru County tofauti yake ni nini? Unapatiana Meru County pesa, unanyima Tharaka Nithi. Ni haki?
Kikao cha leo kinajiri wakati serikali za kaunti zimechelewa kupokea mgao kutoka serikali kuu, maseneta wakitakiwa kutafuta mwafaka kabla ya wizara ya fedha kutekeleza wajibu wake wa kikatiba, la sivyo shughuli katika serikali za kaunti huenda zikalemazwa zaidi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.